Karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana bana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, weza hapo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Boniface Malendeja. Bana, baada ya jana Mabululu kufunga dakika 17 tuliona akivua shati na kunyanyua hivi. Sasa kuna maandishi ambayo yalisomeka, yalikuwa yameandikwa Kiyaya. Sasa watu wengi najua itakuwa wanajiuliza. Mara ya kwanza nilikuja na video moja kuhusiana na hii na nimeposti muda sio mrefu, lakini hii ni video nyingine inahusiana na hii. Sasa Kiyaya, nimejaribu kutafuta kwenye vyanzo vyangu vyote ambavyo vinatakiwa vijuze. Hili neno linatumika sana nchini Angola, linatumika ni kilugha chao, lakini pia California, bara la Amerika pia inatumika. Sasa Kiyaya hii inamaanisha kwamba mbwa mwitu, yani wolves, yani the wolf howls, the wolf howls, yani inamaanishwa mbwa mwitu anaomboleza. Sasa nikajaribu kutafuta ilikuwa inamaanisha nini katika game ambayo walicheza Angola ya kuqualify kwenda AFCON 2024 ambayo walicheza mwaka huu. Mabululu alifunga goli na akaonyesha hivyo hivyo, ilikuwa imeandikwa Kiyaya kama unavyoshuhudia hapo kwenye picha, ilikuwa imeandikwa Kiyaya. Baada ya hapo akaanza kutembea kama mbwa mwitu. Unaona hiyo picha hiyo? Anaanza kutembea kama mbwa mwitu. Kwa hiyo kama jana ingetokea Paciência Mabululu angemfunga Moussa Camara dakika za mwishoni zile, kwa dakika kama 89 alimpigia Moussa Camara makosa ya walinzi, lakini Moussa Camara what a save, akasave vizuri kabisa. Mwisho wa siku ingetokea mambo mengine. Kama angemfunga Moussa Camara, basi Mabululu angekuja na style ya namna hii, yani angekuwa anatambaa, yani anamaanisha wote ni mbwa mwitu, yani mashabiki wote ni mbwa mwitu, kwa sababu kuna muda mbwa mwitu anakuwa mdhaifu, kuna muda mbwa mwitu anakuwa mkali. Kwa hiyo mbwa mwitu anaomboleza, yani ndio maana unapomuona yani kama anajifanya kama mbwa mwitu. Kwa hiyo mbwa mwitu akiwa anaomboleza anafanya wuuu, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndo Paciência Mabululu alikuwa anamaanisha hivyo hiyo Kiyaya, yani kwa kwamba wanaomboleza, yani hiyo timu iliyofungwa iomboleze sasa, kwa sababu walikuwa wanatamba labda sana, ndio maana hata alifunga ile goli akaambia wana Simba kimya, kaeni kimya, anzeni kuomboleza. Kwa hiyo ndio maana akafungua kama imeandikwa Kiyaya. Kwa hiyo Kiyaya inamaanisha the wolf howls, yani mbwa mwitu anaomboleza. Sijui unanielewa vizuri wewe. Sasa hii ingetokea na Simba sijui ingekuwaje, si ndio ingekuwa ndo hasira. Ndio maana kuna muda unamuona Mabululu ajifanya kama pisi, kwa sababu kuna muda pia mbwa mwitu anakuwa kama ni mpole sana, sio kwamba ni mkali muda wote. Ndo Mabululu sasa yeye anajiita mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona ameonyesha hivi ujue wote ni mambwa mwitu, yani wote nyie mtaomboleza kama mbwa mwitu. Na ukiona mbwa mwitu anaomboleza ujue yamemkana, yamemshinda. Kwa hiyo sasa hiyo ndo inavyomaanisha Kiyaya. Hii ilikuwa ni game kati ya Angola kuqualify kwenda hatua ya AFCON 2024, Africa Cup of Nations 2024, na walifuzu. Kwa hiyo Mabululu inavyoonekana katika hatua hizi za kufuzu, tunaona jana alikuwa kufuzu kwenda hatua ya group stage. Hapo unapoona ilikuwa ni kufuzu kwenda AFCON, waga anavaaga hii. Kwa hiyo wenyewe wakishafuzu ndo anavaaga hii imeandikwa Kiyaya. Kwa hiyo inamaanisha ni mbwa mwitu. Kwa hiyo jana mashabiki wa Simba ni mbwa mwitu bana. Walikuwa wanaomboleza kama mbwa mwitu. Yaani wuuu. Na ukiona mbwa mwitu anaomboleza ujue yamemkaa kabisa, yamemshinda. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo ilivyokuwa inamaanisha hilo neno Kiyaya kutoka kwa Paciência Mabululu, mmoja kati ya mchezaji hatari sana ambaye amesajiliwa kwa takribani B na kadhaa, bilioni 1 na kadhaa, analipwa milioni 130 kwa mwezi. So mchezo wewe tu. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Mimi naitwa Boniface Malendeja na nilikuwa nakujulisha kuhusiana na Kiyaya ambayo alionyesha Paciência Mabululu katika mchezo wa jana kati ya Simba na Al Ahli Tripoli.